Wangwana wa Lakisama hamjambo? Mathare hamjambo? Ruaraka hamjambo? Kanairo hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo jameni, watu wa hapa dunia hii. Hey! Naona mko na mpango. Mimi nimekuja hapa sawa sawa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii Nairobi River tunataka tuipangie vizuri, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tutengeneze barabara, tutengeneze mahali ya watoto kuchezea, na tuwapangie manyumba na tuwapangie maendeleo. Tuko pamoja jameni? Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni. Mimi niliwaambia wakati nilikuja hapa nitatengeneza hii maneno. Sasa mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, watu wa Mathare, watu wa Kamukunji, watu wa Starehe, hii Nairobi yote, ya kwamba asanteni sana. Mimi nataka niwaeleze, niliwaeleza ya kwamba nitapanga ajira ya vijana wa Nairobi. Kwa hii mpango iko hapa tayari, tuko na vijana 20,000 wanafanya kazi hii, na mimi nimekuja kuwatangazia. Najua bado tuko na vijana wengi bado hawajapata kazi. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni vijana. Vijana mnanisikia? Sasa nimemwambia waziri pamoja na PS wangu hapa, kwa sababu hii mpango ya Climate Works sasa imeshika kasi, na tuko na contractor na tuko na vijana wa NYS na tumepatiana pesa ya kutosha. Nimeambia contractor sasa aongeze vijana wale watafanya kazi kwa hii mambo ya Climate Works. Vijana wa Nairobi muko tayari? Vijana wa Nairobi muko tayari jameni? Hebu nione wale wanasema mko tayari, mko tayari, mko tayari. Sasa sikizeni. Sawa sawa. Wale vijana 20,000 wanafanya kazi Climate Works. Nimesema hivi, kuanzia Jumatatu, kuanzia Monday, Jumatatu tunaongeza vijana wengine 20,000 wa kufanya hii kazi. Vijana wa Nairobi mko tayari? Jumatatu hii inayokuja, baada ya siku tatu hivi, tunaweka vijana zaidi 20,000 watusaidie ndio kazi hii iweze kukamilika kwa muda mfupi. Mnanielewa? Na mbali na kusafisha hii mto wa Nairobi na kupanga ajira ya vijana wetu, pia tutaweka hapa barabara mzuri. Na nimeambiwa na mjumbe wangu Bwana TJ ya kwamba mnataka nijenge soko hapa ya samaki na soko ya mali ingine yenu. Mnasema tujenge soko hapa? Tujenge soko hapa? Bas, mimi nataka niwaeleze hiyo soko, namwambia PS hapa, wiki mbili zijazo soko ianze hapa. Hawa wafanyabiashara wa hapa waendelee na biashara wakati tunaendelea na kufanya kazi hii ya River Nairobi. Jambo la tatu, mbali na kutengeneza river hii, pia tutajenga sewer lines mbili. Ile maji yote ya takataka haiwezi tena kuingia kwa river. Mnaona pale tunajenga sewer line. Ng'ambo ile tunajenga sewer line. Ndio tuhakikisha kwamba ile maji yote ya taka inatoka huko haingii kwa river, tunaweka kwa sewage line inaenda Dandora. Na tunataka twende tufanyie kazi ingine kule Dandora. Tumeelewana jameni?
Vijana, nataka mnisikize. Mbali na vijana watakaofanya climate works, pia nimeambia wizara wapange maneno ya kuhakikisha ya kwamba mbali na hii climate works, wale vijana wanafanya kazi kwa mambo ya affordable housing, vijana 320,000. Mimi nimesema ya kwamba kuanzia mwezi ujao tunataka kuongeza vijana ambao wanafanya kazi kwa climate works, na tunataka tuongeze vijana wanaofanya kazi kwa mambo ya affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 watakaofanya kazi kwa mpango ya affordable housing na markets na mambo ya hostels. Ndio vijana wapate namna ya kujishughulikia, wapate ajira, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa ambayo iko na uwezo wa kujisimamia. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nimeambiwa vile vile kuna mtu anataka kuchukua uwanja yenu hapa. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu anataka kuchukua kiwanja yenu hapa? Mwambieni huyo mtu mwenye anataka kuchukua kiwanja yenu, mambo ni matatu. Ati mambo ni mangapi? Ati mambo ni mangapi? Ajipange, si ndio? Atakutana na mimi. Tunaelewana? Awachane na kiwanja ya wananchi. Na pale kwa hiyo kiwanja mimi nitakuja niwasaidie nijenge mahali ya mchezo ya vijana wa hapa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na kama ako na maneno akuja aulize mimi. Awachane na nyinyi bwana. Tunaelewana? So kiwanja yenu pale nitaishughulikia. Ati mnasemaje? Vile vile. From? Basi mimi nasikia ya kwamba katika hiyo uwanja ati kuna askari wa polisi wako pale. Mimi naamurisha askari wa polisi watoke kwa hiyo kiwanja. Wawachane na hiyo kiwanja, kwa sababu hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi. Tumekubaliana jameni? Na sio kesho. Askari wa polisi waondoke saa hizi. Na hiyo kiwanja ni mali ya hawa wananchi. Na hiyo kiwanja tutakuja kujenga. Tumekubaliana jameni? Lakisama tumekubaliana. Watu wa Ruaraka tumekubaliana. Embakasi tumekubaliana. Ya muhimu ni mpango ya hawa vijana wapate ajira, wajisimamie. Si ndio? Vijana hawataki fujo. Vijana hawataki vita. Wanataka kazi, wajisimamie na wafanye kazi, walinde familia zao. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba vijana, nataka mnisikize kwa makini. Nawaomba ya kwamba mimi nimesema ya kwamba nitawapanga na ajira. Hapa Climate Works tuko na vijana 20,000. Nimesema kuanzia Jumatatu tunaongeza wawe